Welcome back again to PortMore Daily Report, the home of untold stories. Vita baina ya William Ruto na Rigathi Gachagua inaendelea kuchacha. William Ruto aliweza kusema ya kwamba hii vita haitaisha juu opposition leader ndo waliweza kuanzia. And now today Rigathi Gachagua akiwa pale hivyo Murang'a ameweza kutarget William Ruto's family, na Wakenya wameachwa na maswali mengi sana, na Wakenya wanajiuliza hii accusation ni ukweli ama it's politics getting dirty ahead of 2027. Stay with me, my great fans, juu nataka kukuonyesha hii video ya Rigathi Gachagua, na ukumbuke kulike to show support of my work, then we come back, we analyze what Rigathi Gachagua is saying.
Kama mimi ningekuwa ile watu ya kupiga mabibi, angekuwa nakimbia kwa Gichobe. Lakini mimi sina hiyo tabia. Mnajua nani napigaga bibi? Si mnajua? Mimi hiyo tabia sina. Mimi pastor tunakosana lakini tunaongea. Naongea. My father aliniambia usipigane na bibi. Akija juu sana, weenda chini. Atakaa narudi chini anakuta wewe hapo. Kwa sababu hawezi enda juu sana. So pastor David akipiga kelele mimi nanyamaza. Anaiba iba hapo nini nini, alafu anakuja kuniuliza sasa umekula? Mwambia basi, okay. So hii maneno ya kupiga mabibi tuachane nayo. It's retrogressive. Si ndio? Na imepitwa na wakati. Imepitwa na wakati. You know? Let's build strong families for a strong nation. Because unity of the nation, it must start from the family. How can you unite a country if you cannot unite your family? You first unite your family. Ukiunganisha, unaunganisha kijiji. Ukimaliza kijiji, unaunganisha ward. Ukiunganisha ward, unaunganisha constituency. Unaunganisha county. Unaunganisha region. Ndio unaunganisha ke? But how do you say you are united the country? You cannot unite your own family. Unapiga bibi kila siku. Mpaka kukiitwa function na iko giza hako na goes. Eh? Si hiyo ni science ya GBV? Yeah. Sisi hii maneno tunajua lakini hatuongei. Unajua sisi ni wazee. Tunanyamaza. Yeah? So nimeona watu wengine wanataka kuongea mambo ya familia. Please msiende hiyo direction. Nilimwambia Kasongo alikuwa anaongea mambo ya will of my late brother. Watu anajua Nyeri kuliko Riggy G.
Mwambie hiyo will is a very good will.
Wewe will inasomwa pale Kenya School of Law.
My great fans, as you have heard, Rigathi Gachagua ameweza ku-accuse William Ruto's family, na sana sana William Ruto anasema anakuanga akifight his wife. So hatujui this is ama ni ukweli ama ni uongo, but recently tunajua Gachagua like a truthful man manze, ni mtu anakuanga akiongea ukweli, na Rigathi Gachagua hakuweza kunyamaza, aliweza kuendelea juu William Ruto alikuwa ameaccuse Rigathi Gachagua, akaambia Rigathi Gachagua ya kwamba ati Rigathi Gachagua anataka kuchukua property za his brother. And now Rigathi Gachagua amejitokeza wazi na kusema ya kwamba his brother aliacha will, alikuwa ameacha will, na hiyo will ndo watoto wao wake waliweza kugawana hiyo mali, yani watoto wa brother ya Gachagua. So hakuna mali Gachagua ameweza kuchukua ya his brother, juu mali yote ilikuwa imeandikwa vizuri nani atakaye rithi. William Ruto alikuwa amesema ya kwamba Gachagua ni yeye ameweza kuchukua mali ya brother yake, but hiyo ni uongo mazee. Hakuna William Ruto kitu anajua, na Rigathi Gachagua ameambia William Ruto asome hiyo will, juu hiyo will ndo itafanya William Ruto aweze kwenda nyumbani hapo hivyo 2027. First, look at this video of Rigathi Gachagua saying about his brother's will.
Nilimwambia Kasongo alikuwa anaongea mambo ya will of my late brother. Kamwambia hiyo will is a very good will. Inasomwa pale Kenya School of Law of how to make a good will when you have a complicated family. My brother had a complicated family. So he did a will that took care of everybody so that there is peace. And there has been peace for 9 years mpaka Kasongo ameingilia.
Nimemwambia Kasongo, tafadhali, hiyo will ya Gachagua usipigane naye. Take time and read it. Itakusaidia mbele. Ndio? Vile mimi najua Kasongo. Hii will ya Gachagua aso itamsaidia mbele. Don't fight it. You'll find it useful.
My great fans, as you have heard, hiyo will ya Rigathi Gachagua iliweza kuandikwa vizuri sana na ikachukuliwa na ikakuwa the best, ikachukuliwa ikakuwa example pale hivyo shule. Watu wa campus wanakuanga wakiisoma as an example ya kuandika will, yani vile utakavyoandika will kama uko na many properties, kama uko na so much properties na kuna kuyumbayumba kwa watu ambayo wanataka kurithi. So hiyo will ndo ilikuwa best na watu wameweza kuconfirm ya kwamba hiyo will ndo inakuanga ikisomwa pale hivyo university. First, look at this video of Kenya saying that will is the best.
There is a will that is considered as the best to have ever been written in Kenya, and that is the will of Nderitu Gachagua, who is the elder brother of Rigathi Gachagua. But also remember, he was the first governor of Nyeri County. There are three things that make this will very impressive. First, the will had something that we call a non-contest clause, which explicitly stated, and I quote, this is Nderitu writing the will himself: "If any of the above listed beneficiaries raised any issue in court as to the mode of distribution in this will, he stroke she shall be disqualified from inheriting my property." So it simply signaled, accept the plan or lose your share. That is why in 2018, when all the beneficiaries were gathered before a judge to confirm and consent to the will, no beneficiary dared to challenge the will because they knew they would automatically lose their share. So the distribution happened so quick because there was no delay from court battles, because no sibling wanted to file any objection and lose their share. If you want to know how strong this clause is, recently the widow of Nderitu Gachagua has only called for criminal investigation of alleged forgery of the will by Rigathi Gachagua, but she hasn't filed a case at the family court objecting to this will. Why? Because she knows that if she can't prove the forgery, the inheritance will be taken away from her, as the clause states. Second, Nderitu ordered for something that we call mandatory liquidation. What this means is that all his properties must be sold and the cash be distributed to each beneficiary. So no beneficiary would directly inherit the property. They would only inherit the cash arising from the sale of the property by the executioners. So the importance of this forced liquidation is that it prevents management disputes between the beneficiaries. Let's say you give Vipingo Beach Resort, which was owned by Nderitu Gachagua, to three beneficiaries. There will automatically be fights between these three people on how it is supposed to be managed. Or even maybe one of the siblings might want to sell their share and other siblings might object to it. So the mandatory liquidation prevented any form of management dispute arising between the beneficiaries. So you would simply take your cash and you would leave without having to have to interact with other beneficiaries. Finally, the will was very inclusive. It covered over 29 different beneficiaries because Nderitu Gachagua had a very complex family structure that included even the extended family. So the will covered over 29 people, which included the two wives, the two baby mamas, all the children born out of wedlock, his mother, his brothers, his step-brothers and sisters, and even the children of his late brother. So over 30 people benefited from him. So this inclusivity was even made better by percentage-based distribution, whereby the will clearly outlined percentages for each family member. So you would see the children getting about 10%, while other family members like Rigathi Gachagua would get between 5% to 3%. So this percentage-based distribution and a broad coverage led to satisfaction by most members. So this will is taught in law school because it shows the importance of a legal principle that we call testamentary freedom, which gives the maker of the will the power to decide the rules governing the will Even if the beneficiaries don't agree to it. So the next time you want to draft a will, you should use the will of Ndiritu Gachagua as a blueprint in order to avoid all these disputes and the court battles that we've been seeing.
My great fans, Kenyans wameweza kuconfirm ya kwamba Rigathi Gachagua's will was the best. Ilikuwa imeweza kuandikwa vizuri sana hadi ikakuwa example pale hivyo campus. And so William Ruto for now has nothing to know about Rigathi Gachagua's brother's will. Hapo hivyo tu ni propaganda ambazo tu anapeana, hakuna kitu ambacho anajua wazi. Na Rigathi Gachagua aliweza kusema ya kwamba hiyo will William Ruto anafaa aweze kuisoma ndo itamwelekeza pale hivyo exit of 2027. My great fans, hii vita baina ya Rigathi Gachagua na William Ruto bado inaendelea. Hatujui ni wapi itaweza kumalizika, but recently Uhuru Kenyatta aliweza kusema ya kwamba hiyo vita of insult, yani insult of politics haifai. Tunafaa kuwa na leaders ambao wana focus kuweza kufanyia wananchi kazi, si mambo na insults hapa hapa. My great fans, that's how Gachagua and William Ruto has been reacting recently. Kumekuwa na mvutano na sio Rigathi Gachagua pekee, ni opposition leaders. I hope maneno itakuwa fiti. Thank you for watching my channel. Continue subscribing, continue liking and sharing your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.